Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ametangaza kwa nguvu kubwa utalii kupitia Royal Tour, na kwa kuwa barabara zinazokwenda katika mbuga ya wanyama kama Ruaha National Park mpaka leo hazina lami, hazijajengwa kwa kiwango cha lami. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba barabara zote zinazokwenda katika mbuga za wanyama zinajengwa kwa kiwango cha lami ili watalii watakapokuja tutendewe haki na nyanda za juu kusini tupate watalii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum kwa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwa kuanza na barabara ya Iringa kwenda Ruaha National Park, serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami barabara hiyo, lakini pia Benki ya Dunia World Bank imeonyesha nia ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Lakini kwa maana ya barabara zote zinazoenda kwenye mbuga, Mheshimiwa Naibu Spika, kama atakuwa ukipitia kwenye kitabu chetu cha budget, barabara nyingi zinazoenda kwenye mbuga zimefikiriwa na kutengewa fedha ili kuboresha sekta hii ya utalii ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeona jinsi ambavyo amefanya kwenye Royal Tour. Kwa hiyo na sisi hatutamwangusha kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu bora kwa ajili ya watalii kwenda kwenye mbuga za wanyama. Asante Mheshimiwa Naibu
Asante.